Kitabu hiki cha Signs and Token kinawezaje kutusaidia hapo Darecho?
Okay.
Tusalimie mtu wa Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Bwana.
Amen.
Ndugu zangu wapenzi kabisa, wasikilizaji pamoja na watazamaji, ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya.
Yeah.
Sasa leo tunazungumzia swala la mahusiano.
Mm. Mm-hmm.
Hili swala dada, ni swala kubwa sana na ni swala ambalo kwanza lina faida na athari zake endapo ikitumiwa vibaya au ikitumiwa vizuri.
Yeah.
Na mahusiano, kitu ambacho nimekuja kujua, mahusiano haiathiri tu au haitufaidishi tu sisi binafsi wenyewe.
Okay.
Yeah.
Mm-mm.
Kwanza mahusiano ni kitu cha muhimu ambacho hakipingiki.
Mm.
Okay.
Yaani ni kitu ambacho cha muhimu na hakipingiki.
Hata kama utaumizwa, kesho utarudia tena.
Yaani
Ni swala la muda tu, kama atarudi.
Ya, kwa sababu mahusiano ni kuhusiana baina ya watu wawili. Huwezi kuhusiana peke yako. Otherwise utakuwa unajilaani.
Mm.
Enti wewe ujihusiane peke yako. Kwa sababu hata tu Mungu wakati anamuumba binadamu wa kwanza anasema aliona si vema
Mm. Yeah.
Mm.
mtu huyu akae peke yake.
Huyo peke yake.
Si vema. Kwa hiyo lazima kuhusiana kuwepo.
Yeah.
Yaani hakupingiki.
Mm.
Lakini sasa nimekuja kugundua hili swala la mahusiano limekuwa lina changamoto kubwa sana kwenye maisha yetu ya sasa. Nadhani hata zamani kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ambazo changamoto kwanza haziathiri tu sisi, I mean hisia zetu tu. Lakini swala la mahusiano dada, ukicheza nalo vibaya linaathiri kuanzia wewe binafsi, linaathiri kazi zako. Kama ni mfanya biashara linaathiri biashara zako. Lakini kikubwa zaidi ambacho kinanishangaza na kinashtua na ambacho ni cha kuogopa sana, kinaathiri maisha ya mtu na uhusiano wake yeye na Mungu,
Kwa asilimia kubwa. Yes, sana.
Yes.
ambapo ni pabaya sana sana.
Sana, yeah. Mm.
Sasa mnapoanza kujiuliza hivi ni kwa nini? Yaani ni kwa nini kitu kidogo kinakuja kinaathiri maeneo mengi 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 mengi.
Mm. Sehemu kubwa. Mm. Mm.
Mtu mwingine kwa sababu tu ya mahusiano kuharibika anaacha kazi,
Yeah. Mm.
Huwezi kufanya kazi, Recho.
anafunga biashara. Unanielewa?
Yaani huwezi kufanya kazi kama umepigwa na kitu kizito. Baby ana nafasi.
Yeah.
Yaani ukishakuwa kwenye mahusiano au ndoa, unapigwa. Ni sehemu kubwa.
Kuna watu mpaka wanafikia hatua kujinyonga,
Kunywa sumu.
Kweli.
wanakunywa sumu, mtu anatoroka.
Mtu anaokolewa mara ya kwanza, anaokolewa mara ya pili.
Yeah.
Jamani.
So tunakuja kuangalia kwamba hili swala ni swala kubwa sana, yani ni la muhimu.
Mm.
Na hata wakati jana tunaambiwa kwamba tutazungumzia hili swala ni kama mpaka naogopa. Maana ukianza kuangalia the way inaathiri maeneo makubwa mbalimbali, imagine mpaka mahusiano ya mtu na Mungu wake.
Mm.
Yeah.
Yeah, sure.
Yaani mtu anaacha kwenda kanisani, na hizi kesi zimekuwa nyingi dada. Mtu anakuambia mimi nilikuwa na nimepata mchumba kanisani, kanisani mchumba kaniacha.
Mm. Mm-hmm. Nikaamini kanisani ndo basi nimepata malaika.
Mtu asema mimi basi yo Mungu tena si nini. Sasa unakuja kugundua hili swala sasa tunarudi kule kule, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa
Wanaangamizwa.
Kukosa maarifa.
maarifa.
Yeah.
Mm.
So tunakuja pale pale ili mtu usipate hizi athari au changamoto za mahusiano, ambayo hili swali lilikuwa ni very delicate, yani ni kama swali kama yani linamgusa kila mmoja.
Mm. Yeah.
Mm.
Hakuna mtu ambaye atalikimbia hili swala, kwa
Yeah.
Mm.
sababu kuna mahusiano sio tu masuala ya mapenzi, masuala ya urafiki, kwenye kazi tunahusiana, kwenye biashara tunahusiana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Wewe ni watu, nimesikia sikia hizi story kwamba kuna watu kwenye biashara wanagombana
Yeah.
Mm.
na zinaathiri biashara zao.
Yeah, sure.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo sio tu mahusiano kwenye masuala ya mapenzi, tunaanza kwenye mapenzi, tunakuja kwenye kazi,
Mm. Mm. Yeah.
Yes.
tunakuja kwenye biashara,
Mm.
Yes.
tunakuja kwenye urafiki.
Mm.
Mm.
Unakuta marafiki walikuwa wanahusiana, baadaye kuna mambo mbili tatu yakatokea kukosa maarifa.
Yeah.
Kumbuka changamoto zote ambazo dada zinatoka kwenye mahusiano ni kukosa maarifa na si kitu kingine.
Mm. Mm.
Umeniuliza swali kwamba ni kwa namna gani kitabu cha Signs and Token kinaweza kikasaidia changamoto mbalimbali ambazo watu huwa wanakumbana nazo kwenye mahusiano.
Mm. Ndio. Yeah.
Yeah.
Naweza nikarejea kwenye Biblia. Kumbe hili swala sio la Generation Z,
Yeah, so yeah.
Mm.
hapana, sio la sasa hivi, sio mwaka 2025. Tangu huko zamani swala la mahusiano
Tokea kitambo.
Nilikuwa ni changamoto.
lilikuwa ni changamoto, na moja kati ya njia ambazo zilikuwa zinatumika kutibu changamoto za mahusiano ni Signs and Tokens.
Yeah.
Mhm. Mhm. Tupe, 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 tupe.
Ni Signs and Tokens.
Mm.
Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anahusiana na hamna ambaye hahusiani, kama una changamoto kwenye eneo la mahusiano, aidha kimapenzi, labda ndio mko kwenye uchumba, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, sehemu yoyote ile, kama kuna changamoto, kama kuna ugumu ambao pengine ukupelekea kuzira biashara, kuacha kazi,
Mm. Yeah.
Mm.
kumkimbia huyo bebi wako, umeona, kufunga biashara, njia rahisi na haraka kabisa ni Signs and Tokens.
How?
Tunakuja sasa hapa.
Tupe madam.
Nitatoa mfano mmoja ambao unatoka kwenye kitabu cha Esther.
Aha. Aha.
Dada Esther alikuwa kwenye mahusiano, alikuwa ni malkia.
Malkia Esther akapata changamoto kwenye mahusiano yake mpaka akapewa likizo kwamba hatutakiwi kuonana.
Subiri kwa tuende taratibu.
Imagine.
Unayetusikiliza tunamzungumzia Esther kwenye Biblia. Sasa Esther unaleta kwenye maisha sasa hivi, wewe unayetusikiliza. Ehe.
Ehe. Kwa hiyo Esther akapewa likizo na bebi wake.
Mm.
From nowhere, bibi yake tuambia alifanya nini? Akapewa sasa hizo kufanya nini ndo kama ambao umefanya wewe. Na mwenyewe hujui.
Mm.
Unakumbuka message ya juzi unasema mimi sielewi.
Mm. Mm.
Bibi yangu ameninunia,
Yeah.
Mbona hii message niliandika tu kwa upole jamani?
sielewi.
Mbona
Ehe, imekuwaje? Hapo sasa ndo kasheshe.
eti dada Recho. Hii message na ubaya wote. Sasa mbona natumiwa message tumeachana?
Haina ubaya.
Tu dada na kaka.
Ya, unaona. Kwa hiyo dada Esther akapata changamoto kwenye mahusiano.
Yeah.
Alipopata changamoto kwenye ndoa yake, kwenye ndoa yake akapewa likizo.
Mm.
Alipewa time pale nyingi asionane na mume wake.
Mm.
Yeah.
Kafungiwa kabisa.
Mm.
Mm.
Imagine mume wako anakufungia hamuonani. Esther akakausha, akakaa kimya. Wakati wote amekaa kimya, alikuwa hana maarifa au alikuwa nayo lakini alikuwa hayatumii.
Mm. Yes.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Yeah.
Mm.
Sasa baadaye, baada ya mambo kuwa mengi, sasa hapa ndugu msikilizaji na mtazamaji, ili mambo yasiwe mengi, wewe nakuomba leo urudi ukasoma kitabu cha Esther, utaelewa mkasa mzima ilikuwaje.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
So baadaye, baada ya hali kuwa ngumu zaidi, mpaka ndugu zake wanataka kuuawa, wametangaziwa kuuawa, Esther baadaye anashtuka,
Mm.
Mm.
ninatakiwa nifanye signs and token ili nitoke hapa.
Yeah. Yeah.
Uzuri wangu, kumbuka Esther, ukisoma sasa kitabu utaelezewa mara ya kwanza, unaambiwa Esther alikuwa ni mzuri.
Mm.
Ni mzuri wa
Yeah.
Waumbo.
umbo, wa sura,
Waumbo.
Anavutia dada.
lakini bado alipewa likizo.
Kwa maana hiyo unaweza ukawa mzuri wa umbo, unaweza ukawa ni mzuri wa sura.
Unaweza kuwa na biashara nzuri, good location, unaweza kuwa una vyeti vizuri.
Inatamanika vizuri sana. Lakini wajuba wakaendelea kufanya kazi.
Yeah.
Tuendelee.
So kwa hiyo Esther baadaye akakumbuka like ha, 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 ha.
Mm. Mm.
Kumbe kuna signs and tokens takiwa niifanye.
Mm.
Kwa uzuri wa Esther kumsaidia yeye kutatua changamoto ya mahusiano yake,
Mhm.
Yeah.
ya ndoa yake.
Yeah.
Mm.
Lakini kilichomsaidia Esther kutatua changamoto ya ndoa yake
Mm.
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 ni signs and token. Unajua alitumia signs and token gani?
Mhm.
Signs and token tunasema ni ishara na vitendo.
Yes.
Yeah.
Esther alitumia kitendo cha kufunga siku hizo tatu.
Hatua alichukua.
Tatu.
Yes.
So alichukua hatua, alifanya kitendo cha kufunga ili aokoe ndoa yake.
Mm.
Na kweli baada ya kufunga, imagine amekalishwa siku 30 hajaongea na mume
Mm.
Na mume wake.
wake.
Yeah.
Na hapo bila kufanya hicho ni nyingi, ni nyingi.
Na siku 30 ni nyingi kwenye ndoa jamani. Yaani ni nyingi kwenye mahusiano. Mume wako jamani, mfungo kabisa huo tuliotangaziwa na baba.
Na hapo yeah, imagine.
Mm.
Na hapo kumbuka, hatuelewi mfalme alikuwa anampa likizo mpaka lini, au baada ya hapo mfalme alikuwa anataka kufanya nini, amfukuze kabisa.
Mm. Mm. Yeah.
Imagine.
Ehe. So baada ya kufanya kitendo cha imani cha kufunga siku hizo tatu, siku ya tatu mfalme mpaka anamwambia Esther, unataka nini?
Mm. Mm.
Hata nusu ya ufalme wangu.
Subiri kwanza, unajua ni ukisoma hivi unaweza ukaiona ni kama ni picha eh?
Nitakupatia. Mm. Yaani kama picha
Oh yeah, yes.
Lakini yalete kwenye mahusiano yako sasa wewe unayetusikiliza. Sina naelewa kwamba
maisha halisi.
Yeah.
Mm.
hivi umegombana na baby wako,
Na mume wako
Mm.
alafu haja kutumia message, mmeshazoea kuchat. Siku inapita moja, mimi nisha experience by the way, nisha Yani nisipopata message ya baby sometimes najisikia vibaya Au unamtumia
Ehe. Unavurugwa.
hauwezi,
message umeamka shalom mtumishi wa Mungu basi
Mm.
anakujibu kesho jioni.
kwanza imesomwa, unajua ime blue tick. Kitendo cha blue tick alafu haijajibiwa. Kwa wadada ni tatizo.
Yeah.
Kwamba wewe yani umepata muda wa kusoma ila muda wa kujibu. Tuendelee mtu wa Mungu.
Yeah. Kwa hiyo sasa changamoto ambayo kutana nayo Esther ni ambazo pia tunaweza kukutana nazo sisi kwenye maisha ya kawaida. Mtu anaweza akarelate, mwingine
Mm.
Mm.
inaweza sio kwenye ndoa, lakini labda kwenye biashara yake, yeye na bosi
Mm.
Mm.
Yeah.
wake, hao ni mahusiano, yeye na wafanyakazi wenzake,
Mm. Mm.
Mm.
au yeye na kuna mambo ya uchumba. Sasa huku unakuta mtu amekukaushia.
Mm.
Ndio maana kuna mwingine hapa alisema kwamba kila ngoja nisome hii message.
Wakwe yani. Okay.
Mm.
Huyu anaitwa Elizabeth.
Mm.
Yeye anasema shalom watu wa Mungu.
Shalom.
Shalom.
Naitwa Martha.
Mhm.
Mimi hapa nina changamoto na mchumba wangu.
Mm.
Kila ikifika wakati wa kwenda kutolea mali, tuna mpenzi wangu ananuna. Yaani hatuongei, changamoto inatokea tunagombana.
Kwamba unabebaje hiyo mahari kwenda kunitolea afu hatuongei.
Na hii anasema na hii saizi ni mwaka wa pili mpaka leo kila tuna nyumbani tunatangaza uchumba kuja kunitolea mali, lakini kila tarehe ikifika mpenzi wangu anairisha.
Mm. Mm.
Swala za mambo ya kuahirishiwa
Ehe, anairishiwa.
Mm.
Unanielewa?
taarifa.
So umeona mtu kama huyu hapa ni kuna maarifa hana.
Yeah.
Yale yale ya mtu wa Morogoro.
Na nataka kukuambia kwamba kuna swala la mahusiano Njia rahisi na haraka ni signs and tokens.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna kuwaga na mapicha picha.
Ni signs and tokens.
Baba yeye kusema mpaka unaona mtu anaolewa hapo katikati kapitia vitu vingi.
Yeah. Vitu vingi sana.
Ndio maana unakuta bibi harusi alikuwa mnene kama mimi. Katikati unashangaa bibi harusi mbona kama kapoteza nuru. Amekutana na vita yani mpaka anakuja anavaa lile shela. Unaambia cheka. Sisi ma MC mara nyingi tuna tabia kumwambia mtu basi usinune, unakuta mtu kavaa shela, yani ana msongo wa mawazo, hivi nimeolewa tayari, nina pete. Yani unakuta ameshachoka kwa sababu amepigana na vita mpaka kuipata hiyo ndoa. Inakuwa ni changamoto.
Levina huyo anasema mimi hapa alinitolea mahari na nivalisha na pete na akaniacha akaoa mtu mwingine.
Ikawaje? Imekuwaje? Brian, huwa mnakuwa na shida gani?
Kwa kweli Levina, swala hilo unajua
Ni mnatumiwa. Ngoja tuwaulize wanaume labda watusaidie. Huwa mpaka mnaamua kufanya hivyo vitu. Hivi mnatufikiriaga lakini?
ya, okay, sawa sawa, tunafikiria sasa. Unajua mimi naweza nikalijibu hili swala, japo sina experience hiyo ya kutosha, lakini ninaweza nikawatetea ndugu zangu wanaume.
Japo una experience.
Unajua kila kitu ni maamuzi ya mtu anataka kuyafanya, na muda mwingine maamuzi anakuwa influence na vitu vingi sana. Ukikutana na mwanaume ambaye niseme sasa yeye labda unakuta, mi naamini sio wote ambao unajua mpaka unachukua hatua ya kwenda tu kupiga sound, it means wewe umemuelewa mtu huyo tayari na unaona future, unaona cause wewe ndio unayeona.
Ndio.
Sasa inatokea mpaka inafika situation ya mtu kuahirisha maamuzi yake ya mara ya kwanza, sio kirahisi rahisi, lazima tu itakuwa kuna vita imepigwa hapo.
Maisha ni vita. Maisha ni vita.
Kwa muda mwingine mnaweza kuwa unasema huyo mdada akamlaumu mwanaume au ni nini, kumbe hata sio yeye, kuna kitu ambacho nguvu nyuma yake imeinfluence yeye kufanya hayo maamuzi, ambayo unaweza kukuta muda mwingine baada ya muda fulani yule mwanaume anakuja na regret, hivi kwa nini?
Inawezekana hata nguvu nyuma yake. Anajuta.
Kwa mnakuwa wote mmepishanishwa, yule amekosa wewe na wewe umemkosa mtu sahihi wa maisha yako. Kwa ndio inavyokuwa.
Kama afa.
Sasa
Sitabasamu tu, changia hapo. Wanaume huwa ni kama alivyosema Brian kwamba kunakuwa na nguvu nyuma yake au ni makusudi tu au mnaamuaga, yani ni mnakuwa mmejisikia mtuumize.
sio kwamba natabasamu. Hapana.
Yeah.
Swala la kujiuliza ni kwamba huyo aliyeolewa kafanya nini? Yaani hapo kafanya signs and token gani mpaka kaolewa?
Yeah.
Hivi naomba niulize, sana nitoke anafanya mwanamke au anafanya na mwanaume pia?
Sasa
Kila mtu
Kila mtu anaweza akafanya Delvina.
kila mtu anaweza akafanya na kila mtu akimiti vigezo vyake. Ndio maana wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kwa mimi nifanye na baby afanye, si ndio? Okay, tufanyiane.
Sasa kwenye signs and token kuna ishara ambazo sio za kimungu, za kiganga. Sasa unaweza kukuta huyo mtu katumia ishara za kiganga na we ni mtoto wa Mungu na hujajua, hauna maarifa ya ishara za kimungu ambazo unaweza kufanya
Yes.
kuprotect, yeah.
kulinda kile ulichonacho. Kwa hiyo yule usije ukasema tunawalaumu wanaume.
Okay.
No.
Maana hata wanaume pia inawatokea.
Inatokea. Na
Kuna kakaangu aenda kuoa amekuta binti tayari ana pete.
Kapigwa na kitu.
Kapigwa na kitu, yeah.
Unaona cha kuongezea hapo kwenye walichozungumza ndugu zangu, ukisoma kwenye kitabu chetu cha Sign and Token, tendo la imani kwa kutumia karatasi, kuna sehemu inasema hivi segment, namna ambavyo watu wa ulimwengu wa giza hutumia kwa mfano karatasi tu kuleta madhara.
Yeah.
Sasa ukitaka upate undani wa hivi vitu vyote, chukua kitabu soma.
Kitabu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Watu wanafanya maovu kwa ajili ya kupata vitu vyao wanavyovitaka au kuvuruga mahusiano ya watu wengine, aidha ni ya kimapenzi, kwenye biashara, kirafiki, kutokana tu na mtu anachokitaka yeye.
Anaamua.
Yeah.